Manabii wameshitaki huko kuzimu, manabii wameshitaki kwa shetani, wameapa waniue, niue, kiapo cha damu waniue, niue, wameapa waniue.
Bwana Yesu asifiwe, wana na binti za Mungu. Ni wasalimu katika Yesu Kristo wa Nazareti, mahala ambapo mlipo mnaponitazama na kunifuatilia mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika. Mwenyezi Mungu apate kuwabariki na kuangazia. Mbarikiwe wale watu wote ambao mmeendelea kusubiria toleo langu la kiapo cha damu, na kwa yale majira ambayo Mungu ameachilia kwamba katika toleo hili wakati linatoka ndani ya majira haya, na ndiyo yatakuwa majira ya kila mmoja kuweza kutoka kwenye changamoto zake. Yaani Mungu ameniambia kwa kila mtu amwaminie Kristo na akakutana na ujumbe huu na kile Mungu amekiagiza ndani ya kinywa changu ya kwamba nikizungumze, kwamba atakutana na Mungu akamtoe katika majira yake. Kwa hiyo toleo hili la kiapo cha damu limechukua miaka mingi kwa ajili ya kuliandaa, na kumekuwepo na vita kubwa juu ya kuandaa albamu hii ya kiapo cha damu. Kumbuka linaelezea na kufichua siri nyingi za kuzimu ambazo zinaendelea ndani ya kizazi hiki na tena ndani ya kanisa. Kwa hiyo ndiyo maana katika majira haya Mungu ameachilia, majira haya ameruhusu ni kwamba lazima litoke, na tayari tumeshakwisha kulikamilisha gharama zote ambazo tulikuwa tunahangaika nazo kuanzia miaka 4 sasa, 5 kuelekea, ilikuwa ni kuhangaika tu kufanya hii kazi. Imetupa changamoto, imetupa maumivu. Kuna watu wamejikuta wamepoteza vitu vyao kwa ajili ya kufanya hii kazi. Makampuni mbalimbali yamekuwa na uadui na baadhi ya makampuni kadha wa kadha kwa kufanya hii kazi. Kwa hiyo ni kazi ambayo ilikuwa na vita kwa namna ya kuiandaa, lakini kwa sababu imebeba nuru ya watu wengi na Mungu amesaidia, imeweza kukamilika. Na kwa sababu hiyo Mungu amesema nami ya kwamba majira haya na ndiyo majira ya kutoka kwa albamu hiyo. Lakini ndani ya albamu hiyo inapotoka, Mungu anasema, nimesisitiza na kusisitiza kwamba kuna watu watatoka katika changamoto zao, majira ambayo watu wanaonitazama na kunifuatilia, ya kwamba wakiamini katika majira haya kwa kutoka kwenye hii albamu iliyosubiriwa miaka mingi, ndiyo majira yao ya kutoka katika changamoto zao. Hiki ndicho Mungu alichokizungumza na mimi na Mungu akanisisitiza niseme na watu, na ndio maana bado ninakazia na kukazia ili watu kabla kazi hii haijatoka, kwamba kuna maachilio ya watu wanatakiwa kutoka kwenye vifungo vyao. Kuna watu wametekwa kwa njia ya mafundisho potofu. Kuna watu wametekwa kwa njia ya imani za manabii wa uongo, na wameamini na hauwezi ukawatoa kirahisi. Lakini Mungu amesema kupitia toleo hili na majira haya, Mungu anaenda kuwakomboa watu hawa walioko mabara ya Ulaya, walioko mabara ya Afrika, walioko Afrika Kusini, walioko Saudi Arabia, walioko India, kila mmoja aliyefungwa katika ufahamu. Mungu amesema kupitia toleo la majira haya ndio majira pekee ya kwenda kutoka kwenye shida zao, ya kwenda kutoka kwenye giza, ya kwenda kutoka kwenye kila namna. Ndio maana nasisitiza, kwa sababu niko busy, na ndio maana niona muda wote niko nazungumza nikiwa kwenye gari, kwenye gari, kwenye gari. Kwa hiyo sina muda, kwa sababu nakimbizana pia kwa ajili ya mambo mengine ya kiroho, lakini kwa ajili ya hii kazi, ubize wangu huu umelenga kwa sehemu kubwa ni katika hili toleo mwaka huu na mwezi ujao, ni kwamba toleo hili lazima linaweza kutoka, lazima litoke, na ndio majira ambayo Mungu amelikusudia. Bado tu hatujatangaza tarehe husika, lakini nataka nikwambie ni mwezi ujao tunaachilia toleo hili. Lakini Mungu ameniambia kabla ya yote, kabla hajaachilia toleo hili, kuna watu wanatakiwa kuambatana kutoka. Yaani wakati linatoka, Ndio majira ambayo Mungu anataka kuambatanisha kuokoa watu, kuokoa watu kwa njia ya uchumi wao, kuwaokoa watu katika uchumi wao, kuwaokoa watu katika mateso yao, kuwaokoa watu katika masimango ya ndoa, kuwaokoa watu katika kukosa waume au wachumba au kukosa mke, kuwaokoa watu katika njia mbalimbali ya namna gani waweze kufanya biashara ili waweze kuvuka kwenda katika viwango. Ninaongea na mtu ambaye anajiuliza afanye biashara gani, mahala alipo amekosa ufahamu, yaani ufahamu wake ajue afanye nini, na mtaji wake anauona labda, yani ule mtaji unakuta ni mtaji mdogo, na akitazama anatamani avuke aende mara fulani. Au unanitazama hapa na umelia muda mrefu. Sasa haya ndio majira Mungu, usitafute namna ya kukutana na Mungu. Hii ndiyo namna ambayo Mungu ameitoa katika majira haya ya kukutana naye, aanze kukufungulia, akupe ufahamu, akupe fikra zile sahihi, ili uweze kujua nini cha kufanya. Kwa hiyo inawezekana kuna mtu ambaye yuko hapa ametafuta kazi na umeenda kuombewa kila mahala. Sikiliza nikwambie, majira ambayo Mungu ameachilia, anasema huhitaji tena kufanya vitu vyote. Amesema tumia maambatanisho haya ya majira haya, majira. Unajua Mungu ndio majira. Anasema majira haya ndiyo majira ya mtu kutoka kwenye kila aina ya jambo ambalo lilikuwa linamsumbua. Kwa hiyo unatafuta kazi, usiende mahala fulani. Nataka nikwambie Mungu anatamka hivi, ambatanisha imani yako kupitia majira haya. Ambatanisha, nazungumza imani yako kupitia majira haya, uende ukachomoke kutoka kwenda kwenye kukosa kazi. Ndivyo Mungu anavyotaka ufanye hivyo kwa njia ya imani yako. Kwa nini? Anataka utumie sadaka yako, anataka uweke imani kwa njia ya kutoa. Kwa nini sasa unatoa? Tunatoa kwa ajili ya kuipeleka hii kazi kwenda kwa masoko, tunaipeleka kwenda kwenye matelevision, tunaipeleka kwenda kwenye maredio, ili waliokusudiwa kufunguliwa wengine ambao wako tofauti na sehemu ninapokaa hapa, basi Mungu ametaka tuipeleke matelevisheni, tuipeleke masokoni, tuipeleke vijijini, ziwafikie watu. Kwa hiyo kuna nguvu ya fedha inahitajika pia kwa ajili ya kuisukuma hii kazi. Kwa hiyo wewe ambaye uko kwenye kilio muda mrefu, uko kwenye machozi muda mrefu, uko kwenye maombi muda mrefu, uko kwenye kufunga muda mrefu, haujui cha kufanya, tatizo lolote, mimi sijui ni tatizo gani, lakini Mungu mimi ameniagiza namna hiyo tu kwamba kuna watu wanaenda kutoka, kila anayetazama hapa na akatii na akafanya, na ninaamini kuna watu tayari wameshaanza kufanya, na ndio maana na mimi nimewahakikishia haya majira sio majira kama majira hayo unayofikiria, ni majira ambayo Mungu ametamka. Na nimewaambia hivi, katika kutamka kwa Mungu, mimi naielewa sauti ya Mungu ambayo imekuwa ikinisaidia katika vita zangu. Nimekuwa nikiijua sauti ya Mungu ikiongea na mimi, nimekuwa nikiitambua sauti ya Mungu na nimekuwa nikijua sauti ya Shetani. Kwa hiyo kuona hapa katika vita ambazo nimekuwa nikipitia, nimekuwa nikipitia vita kubwa na kali ambazo Mungu pekee akizungumza nami ananiambia hii vita utashinda. Na ndio maana nimekuwa na ujasiri wa kupigana vita kwa njia ya imani, kuachilia mafundisho magumu, kuhubiri mambo magumu katikati ya ulimwengu ulioharibika, kwa sababu sihubiri kwa akili zangu, nahubiri kwa kuisikia sauti ya Mungu ninayoijua. Na ndio maana hata katika kuisikia hivi, Bwana ameleta baraka, ameleta neema kwa ajili ya watu waliofungwa, kwa ajili ya watu walio katika vifungo vya matatizo mbalimbali. Amenitumia sasa majira haya wakati wa kuachilia hili toleo ambalo ni toleo la sita, kiapo cha damu, mwendelezo wa lile toleo la ona unavyomwabudu ambalo limefungua watu wengi. Sasa ameniambia wakati linatoka ili tatizo, ili albamu, ni watu muda wao wa kutoka katika vifungo. Kwa hiyo wajiungamanishe. Kwa nini? Kwa njia sasa ya kulisukuma, kulisapoti, wanapoenda kusapoti kwa sadaka zao, kusapoti kwa michango yao, kusapoti kwa pesa zao, kwamba linapotoka katika tarehe hiyo liwafikie pale kwenye matelevision, liwafikie kwenye mitandao ya kijamii, liwafikie kwenye TV mbalimbali za online, ili watu wapate kufunguliwa. Kwa hiyo ndivyo Mungu ametaka kuwatoa watu katika majira haya kwenye namna ambayo watu wamekwama. Kwa hiyo ninapozungumza kama hivi, ninasisitiza sana, ninasisitiza sana, Mungu atainuliwa tu.
Katika giza hili linaloendelea hapa Tanzania, katika vifungo hivi vinavyoendelea hapa Tanzania, Mungu anaenda kufanya majira yake ya kuwafungua watu. Haijalishi Tanzania kumekuwepo na watu ambao wanatamani kuzuia kweli isiweze kuenea, wanatamani ujumbe wa Mungu usiweze kuenea, wanatamani kweli ya Mungu kuizuia kwa njia ya fedha zao, kwa njia ya vyeo vyao, kwa njia ya nafasi ambazo walizonazo. Lakini Mungu hatozuiwa na mwanadamu. Kweli ya Mungu itabaki pale pale, japokuwa kuna watu watatumia vyeo vyao kwa ajili ya kuzuia watu wasihubiri kweli. Nataka nikwambie, damu ya watakatifu itaendelea. Damu ya watakatifu itaendelea kunena na kunena na kunena na kunena na kunena. Nisikilize, haya tu ni majira ya kuelewa kwamba Mungu anataka ukatake kutoka, ukatoke kwenye majira yako, ukatoke kwenye changamoto zako, ukatoke kwenye kilio chako. Shikilia hiyo namba sasa, wewe kafanye hivyo. Kama unalia tu kilio, kama umeomba, kama unatafuta mume, kama unatafuta kazi, kama unatafuta chochote, unatafuta kuinuka, unatafuta kufanikiwa, unatafuta kuwa na huduma kubwa, unatafuta kuwa mhubiri mkubwa. Kuna watu wanatamani hapa kufika level ambazo sisi wengine tumefikia za kuhubiri injili katika ujasiri. Nataka nikwambie, ujasiri huo hautakuja kwa namna ya kawaida. Ujasiri huo unakuja kwa njia ya kimungu peke yake. Wengine tuliojisacrifice, haya ndio majira ya kupewa hiyo roho ya ujasiri ya kuhubiri injili katika majira ambayo ni magumu, kuhubiri katika giza ambalo watu wamesema hakuna kuhubiri injili. Wewe utasimama na kuhubiri injili, utasimama kuhubiri katikati ya wakuu wa nchi, utasimama kutangaza injili. Haya ndio majira ya watu kuinuka. Haya ndio majira ya watu kuinuka Tanzania na maeneo mbalimbali ambapo unaponitazama. Amini hili katika kujiungamanisha. Unataka kumtumikia Mungu na hujui utamtumikia kwa namna gani. Inawezekana wewe ni mwombaji tu, inawezekana wewe ni mhubiri, lakini hujui kama ni mhubiri. Majira haya Mungu ataenda kuachilia ufahamu. Ufahamu huo utakuelekeza wewe ni mtu wa namna gani katika kazi ya Mungu. Kuna watu wanafanya huduma pasipo kujua ni huduma zao. Kwa hiyo Mungu anataka katika majira haya ukijiungamanisha katika namna ya kuipeleka injili kupitia toleo hili, na ndio majira ambayo Mungu anaenda kuleta ufahamu. Uelewe wewe umeletwa duniani kwa ajili ya kazi gani. Uelewe wewe umeletwa duniani kwa sababu zipi. Kuna watu hawajui wameletwa duniani kwa sababu ipi. Inawezekana wewe ni mfanyabiashara mkubwa, hujui kama ni mfanyabiashara. Na hata kama unajua lakini hujui namna ya kufanya hiyo biashara ili ilete matokeo. Wewe sio mfanyabiashara mdogo. Wewe sio mfanyabiashara wa kawaida. Lazima uelewe kanuni za Mungu. Atakapokuja kuachilia ufahamu, utaelewa kwa nini nazungumza kwamba sio mfanyabiashara mdogo. Maana Mungu atakapokuja kuleta ufahamu wake, utaona mipenyo, utaona fursa, utaona namna ya kwenda mbali maeneo tofauti tofauti, kwa sababu Mungu ndiye atakayehusika ndani yako. Hautabaki kwenye biashara ya kuungaunga kama hiyo. Hautabaki kwenye maisha ya kuungaunga kama hayo, kwa sababu utakuwa umekubali kujiungamanisha. Nimetoa hili tangazo takribani sasa ni siku ya 4. Ninazungumzia majira ya Mungu kukutoa. Ninazungumzia majira ya Mungu kuwainua watu wanaonifuatilia hapa. Ninazungumza jamani, mimi nimesema sio nabii, na watu wanaendelea kuzungumza kama utani. Ninazungumza kwamba Mungu amezungumza kwamba kuna watu wanaenda kuachiliwa kupitia toleo hili. Kuna mambo mawili lazima uelewe hapa. Kuna watu ambao wamefungwa kwenye ufahamu wa makanisa yao. Kuna watu wamefungwa kwenye ufahamu kwamba manabii zao wamefanya miujiza na wakawalaghai. Kupitia majira haya, kuna watu wanaenda kutoka. Kuna watu wanaenda kuachiliwa. Kuna watu wanaenda kupata ufahamu. Toleo la kiapo cha damu ni majira, ni majira, ni majira. Familia yako huielewi. Kuna mtu hapa familia, yani mambo hayaendi. Familia yako wewe na mume wako, wewe na mke wako hamuelewani, wewe na watoto wako mambo hayako sawa. Taa fulani kwenye familia yako, wewe ni kijana, wewe ni mtoto. Haya ni majira. Nimezungumza ni majira, ni majira, Ni majira. Watoto wako waelewi, ni majira ya kugeuza watoto wako, ni majira ya kugeuza mume wako, ni majira ya kugeuza mke wako, ni majira. Bwana amesema tumia sadaka yako, hicho ndicho kiwe chambo cha kukutana na Mungu kwa ajili ya kazi ambayo inaenda kuwafikia watu duniani. Sijui nizungumze kwa nguvu ipi. Sijui, natafuta namna ya wewe tu hapo naye nisikiliza, moyo wako hujaelewa. Natafuta namna ya wewe uelewe. Hiyo imani na roho inayokuzuia kufanya kucommunicate katika swala hili, naomba iondoke. Zuia. Bwana anataka kukutoa katika ufahamu, anataka kukutoa katika vifungo kwa njia hii. Mungu akusaidie sana. Toleo la damu, kiapo cha damu lina mambo mengi, na ndani yake nimelielezea kwa upana sana, nimelielezea kwa uzito, nimelielezea kwa upana mno, namna ambavyo imani ya giza imezidi kukamatilia watu. Nimelielezea kwa upana mno, nimelielezea kwa msingi mno, ili watu wapate kufunguliwa. Na ndiyo maana napaza sauti, wewe unayenitazama hapa, wewe unayenitazama hapa, ni majira yako ya kufunguliwa kwa chochote. Ukiweka tu imani kama yule mwanamke aliyetokwa damu miaka 12, aliweka imani ya kutembea, akasema nitaenda kugusa vazi. Ndio weka imani kupitia sadaka yako ambayo hujawahi kutoa, namna ya kwenda kufanya hii huduma, ndio Mungu anataka ufanye hivyo, utaenda kutoka. Tumia hizo namba unazoziona hapo. Ninasisitiza, ninarudia, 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 kabla ya tarehe ambayo hatujaitangaza ya kutoka kwenye toleo hili. Bwana anawaita watu kuwaandaa kutoka kwenye maisha yao magumu, kuwaandaa kutoka kwenye vifungo vya kiroho, kuwaandaa kutoka kwenye giza. Bwana anawaita kabla ya toleo hili kutoka. Kuna watu wanaandaliwa kila nyakati. Mungu huwaandaa watu, na hata wakati Yesu ametoka hapa duniani aliwaacha mitume ili waandae kundi lake. Na sisi mitume wameondoka, sasa hivi tunawaandaa watu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Sasa haya ni majira ya kuwaandaa watu katika ufalme wa mbinguni, katika ufalme wa maisha mazuri. Sasa ndio majira yako, majira yako. Nazungumza na mtu ambaye mgumu moyo wake, mwenye moyo mzito wa kuelewa, mwenye moyo mgumu wa kuelewa. Nazungumza na wewe, tumia sadaka yako. Umetoa sana kwenye harusi, umetoa kwenye harusi, umetoa kwenye michango ya ndugu. Baba anataka ujaribu kutazama ndani yako, utazame namna gani utajaribu kumtolea yeye. Anasema nijaribuni muone kama sitawanyeshea baraka, niwapatie baraka mpaka zikosekane pa kuweka. Ndiyo majira pekee ambayo Mungu anayatamka kwa masaa haya, wakati kiapo cha damu inatoka kwa njia ya kusapoti huduma hii. Sadaka yako ni kujiungamanisha, ni kwenda kuhubiri Injili. Kwa njia hiyo fanya kazi ya Mungu. Nazungumza na mama. Siku moja jana nilikuwa nazungumza na mama hapa ambaye ameniambia, nimeona mtumishi, ni mimi, ni mimi, ulikuwa unasema na mimi. Nikasema, mama, ikiwa ni wewe majira haya, ni miongoni mwa watu ambao Mungu amewachagua, na wewe kuwa miongoni mwa watu ambao Mungu amewachagua. Kuwa miongoni mwa watu ambao amewachagua kwenye majira haya kuinuka. Wapo wengi, wapo wengi, wapo wengi duniani. Bwana anataka kuwachagua. Katika giza hili linaloendelea, Bwana amewachagua kuwainua. Kuna watu wameshaacha nafasi ambayo Mungu aliwapatia, lakini kuna watu wanaandaliwa kuzichukua hizo nafasi. Kuna waimbaji wanaandaliwa kuimba, kuchukua nafasi za waimbaji ambao wameacha hizo nafasi. Mungu anatafuta watu kwenye majira haya. Nazungumza na mwimbaji, mtu anayetafuta kiu ya kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Tanzania, East Africa, Ulaya, unataka kumtumikia Mungu, ni majira.
Kuna watu wanachukuliwa kwenda kuwekwa kwenye nafasi za waimbaji ambao wameacha wito wao. Ndio majira haya. Tumia sadaka yako tu. Tumia sadaka yako, ni majira. Huu ujumbe sio ujumbe wa kawaida ambao Bwana amenipa. Sauti ya Mungu naielewa. Weka imani. Hebu sikiliza niseme jambo moja. Siku moja mchungaji mmoja akatokea. Yule mchungaji alipotokea akaita watu mbele, nikiwa ni kijana mdogo sana. Katika ujana wangu akaniita, ilikuwa ni kwenye mkutano ameleta pale. Akaniambia, akasema kwamba kwenye mkutano huo, yeyote anayetaka Mungu amtendee jambo lolote, aombe lolote, muda huu aombe lolote. Kuna watu waliomba magari, kuna watu waliomba wake, kuna watu waliomba, kila mmoja aliomba namna yake. Kuna watu waliomba kupata pesa. Lakini sikiliza, mimi katika maisha yangu nilimwambia Mungu, nataka kujua kuimba na niimbe niwe katika viwango vikubwa. Nataka kupitia nafasi hii uliyoitoa na majira haya, kupitia sauti ya huyo mtumishi, nataka kujua kuimba na niwe mtu mkubwa. Nataka kujua kuimba zaidi ya mwalimu wangu. Nataka kujua kuimba zaidi ya watu wengine. Nataka kuinuka pia. Lakini nikamwambia Mungu, kupitia maombi haya ambayo mtumishi wako amesema tuchague chochote kukuomba, mimi nataka niwe mhubiri mkubwa. Ndio kitu kilichotokea leo. Ndio kitu Bwana amefanya leo. Wewe unaelewa? Haikuwa rahisi, japokuwa nilipita katika njia mbalimbali, lakini leo Mungu alishajibu. Wewe mwenyewe ni shahidi. Tumia majira haya, Baba atende kazi. Hizo ndio namba zangu za simu ambazo Bwana ametaka tuzitumie katika huduma hii. Namba hizo zinatembea. Fanya hivyo, usipuuze ujumbe huu. Ninarudia, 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 narudia. Usiwe kama wale watu wa kipindi cha Nuhu, walipuuza ujumbe, wakapuuza ujumbe, wakapuuza ujumbe, wakapuuza ujumbe. Usipuuze ujumbe. Usipuuze ujumbe. Mama unayenisikia, usipuuze ujumbe. Kijana unayenisikia, usipuuze ujumbe. Tumia namba hizo kufanya huduma hii. Majira yako ya kutoka kwenye changamoto, majira yako ya kuinuka, majira yako ya kutoka kwenye changamoto na kilio na mateso. Bwana ameniambia ni majira yako kijana, ni majira yako mama, ni majira yako ya kukombolewa kupitia kushikamana kwenye huduma. Albamu hii inapoenda kutoka, na wewe unaenda kutoka. Naongea kwa uchungu na msisitizo ili upate kunielewa. Niseme nikutakie neema wewe mwenye imani, ukafanikiwe salama. Nikutakie neema wewe ambaye umeamini, wewe unaenda kutenda. Nikutakie nguvu na mafanikio kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Asante sana.